Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili na pia mtafsiri wa ndoto na kila kitu inshallah kwa uwezo wa Allah. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni Marapa, au pia unaweza kunipata kwa simu nambari 0767 393934 au 0657555550, yani 55 55 50. Mada yangu ya leo inasema maajabu ya mnanaa. Mnanaa walio wachache tunaofahamu, lakini walio wengi wanajua mnanaa ni mboga, lakini mnanaa huu ni mnanaa ambao unatumika sana na watu ambao wachawi, waganga, watabibu, kila kitu kama hicho inshallah. Mnanaa huu uko tabaka nyingi mbalimbali na kila tabaka ina nguvu zake. Mnanaa kwanza kabisa una majina mengi. Mnanaa unaitwa mnanaa kama kawaida, Wasukuma waliita na ibonge bonge. Tuko pamoja. Alafu pia unaitwa Jameson kwa Kiingereza, pia wanaita pango la mizimu, pia unaitwa tunda mwiba, pia unaitwa datura, pia mti huu unaitwa mtego wa shetani. Unaitwa mtego wa shetani kwa sababu mara nyingi hutumika katika kukamata mashetani au majini. Na pia mti huu unaitwa kengele ya kuzimu, kengele ya kuzimu. Pia unaitwa tarumbeta ya shetani kwa sababu wengi hutumia katika masuala ya kuita shetani au mizimu. Wengine wanaita magugu ya shetani, alafu mwingine wanaita kowe, wengine wanaita tango la shetani. Pia yote hayo ni majina lake. Darubini ya wachawi pia unaitwa hivyo. Mkosa akili pia unaitwa hivyo. Pia unaitwa nyota, wengine wanaita kisemesha wachawi, wengine wanaita shetani hana akili, wengine wanaita zombi. Wameja sana, usijue ni zombi la kwenye video. Inaitwa zombi. Pia mti huu unafanya kazi mingi sana. Huu mti unatumika katika masuala ya kumkamata mchawi, unatumika katika kutibu kichaa. Kama mtu ana kichaa, hii imeanza kutumika enzi na enzi katika masuala ya kutibu vichaa, kuvuta ndoto, yani kama vile unataka kuota, kupata njozi. Zote hizi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kila kitu, ili kusudi ninapotuma clip zangu uweze kuzipata kwa wepesi na kwa urahisi zaidi inshallah. Nitaenda na mnanaa mpaka mwisho jinsi unavyotibu haya ninayoongea hapa. Nitatoa clip moja baada ya nyingine kutokana na mti huu wa mnanaa, mti wa ajabu sana, na ni mti ambao ulitumika enzi na enzi na watu ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya. Pia mnanaa ulikuwa ukitumika mtoto kama analialia unatumika kumzuia mtoto awe mpole. Pia unatumika katika masuala ya kufunua siri, siri yoyote ambayo utakuwa unataka kuifahamu, basi mnanaa unaweza ukautumia. Unafanyeje? Endelea kulike, comment, kusubscribe, kusubscribe, display, fanyeje? Kusubscribe. Endelea kusubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi vyangu insha Allah. Kwanza kabisa nitazungumzia kidogo jinsi ya kumkamata mchawi. Unachukua kama utapata ndulele au tulatula, basi safishe mle ndani, toa ile mbegu zake, alafu kisha tia mbegu za mnanaa, alafu chukua mti wowote ambao uko ndani ya maji, maji yanapita huku huku, mti uko katikati, kata kidogo na wenyewe ingiza, alafu kisha tundika katika mlango wako. Basi atakapopita mchawi hawezi kutoka kabisa, na ataishiwa akili kabisa, na ataanza kuropoka mambo mengine ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Asante sana, endelea. Tunaingia clip ya pili, uchawi wa kutumia mnanaa au maajabu ya mnanaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.